Karibu Tuzo Online.
Asante sana kwa kuendelea kutufuatilia. Usisahau kusubscribe na kuturn on alama notification ili kuwa kwanza kupata taarifa pamoja na video zetu mbalimbali ambazo huwa tunakuwekea hapa. Nyota wa kimataifa wa klabu ya Simba ambao kandarasi zao zinaelekea mwishoni na endapo makubaliano ya kuongeza mikataba yasipofikiwa, basi wachezaji hao wataondoka klabuni hapo. Kama ulikuwa huwafahamu, labda nikutajie. Kuna Bernard Morrison, Kope Mugalu, Meddie Kagere, Tadeo Lwanga, Joash Onyango, Pascal Wawa. Unaweza kutuambia kati ya wachezaji hao ambao nimewataja, jina gani ambalo wewe unatamani kuendelea kuona likiendelea kusalia pale Msimbazi? Lakini hayo yakiendelea, imefahamika kuwa klabu ya Simba imeanza kumnyemelea beki katili wa kushoto anayekipiga ASEC Mimosas ambaye anafahamika kama Wonlo Coulibaly. Huyu ni raia wa Ivory Coast. Nyota huyo ambaye alicheza kwenye mchezo wa kwanza uliopigwa Dar es Salaam ukiwa wa kombe la shirikisho dhidi ya Simba na ASEC kuchapwa mabao 3-1, inadaiwa amewavutia mabosi wa Msimbazi, hivyo wanataka kufanya jambo. Beki huyo mwenye miaka 30 aliwahi kucheza TP Mazembe ya DR Congo, pia amewahi kukipiga timu ya taifa Ivory Coast ambapo hadi sasa takwimu zinaonyesha ameshacheza mechi 18. Simba imekuwa ikitafuta mbadala ambaye atampa changamoto beki wa kushoto Mohamed Hussein, ambapo mabeki kadhaa wamekuwa wakisajiliwa na kushindwa, na sasa Simba wameamua kuvuka boda kumfuata Coulibaly ambaye kwa mujibu wa mtandao wa Transfer Market thamani yake ni euro 150,000 ambazo kibongobongo ni sawa na shilingi milioni 382.4. Coulibaly ambaye pia anamudu kucheza beki ya kulia na kiungo mkabaji, mwenyewe akizungumza kutoka Ivory Coast amesema kwamba amekuwa akisikia kwamba watu wake wa karibu kuwa Simba wanamfuatilia wakitaka kumsajili. Nimnukuu kile ambacho amekisema: ni kweli Simba wanataka kunisajili, lakini mpaka sasa hawajanitafuta wenyewe rasmi kusema kuwa wanataka kunisajili, ila ni maneno tu. Pamoja na hilo, haijaishi kama watakuwa tayari na ofa yao itakuwa nzuri, nitajiunga nao, alisema beki huyo ambaye ana urefu wa futi 5 na inchi 10. Unaweza kutuambia baada ya kumtazama kwenye mechi kadhaa ambazo Simba ameweza kukutana nao, mechi ya Dar es Salaam, lakini pia na mechi ile ambayo ilichezwa pale Benin, unaweza kutuambia wewe umemuonaje beki huyu, anafaa kuja klabu ya Simba? Tuachie comment yako hapo chini tu, lakini pia usisahau kusubscribe na kutana na notification ili kwa kwanza kupata taarifa pamoja na video zetu mbalimbali ambazo huwa tunakuwekea hapa.